Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Karibu ndugu yangu, tuendelee na vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Kisa chetu cha leo ni kisa kilichopokewa kwamba Sayyiduna Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri siku moja alipokuwa yuko katika mji wa Makka na yuatafuta nguo anunue, alifika kwa muuzaji nguo mmoja, na yule muuzaji nguo alikuwa akizisifu zile nguo zake kwa viapo, yuasifu yuaapa, yuasifu yuaapa, yani biashara yake haiendi bila ya kuapa. Al-Hasan al-Basri anasema, nikajiambia moyoni, la yambaghi shirau minhu, haifai kununua kwa huyu mtu kwa hivi anavyoapa, bila shaka ni mrongo. Na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tuti kulla halafin mahin, huu sinunui kwake huyu. Asema nikamuacha nikaenda kununua kwa mtu mwingine. Baada ya hapo ilipita miaka, anasema siku hiyo nikaafikiwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuhiji Makka. Nikaenda tena Makka mara nyingine. Nikifika katika mji wa Makka nikamuona bwana yule yule niliyemuona mara ile ya nyuma, bado yuwafanya kazi ile ile, yuwauza nguo, lakini hivi sasa haapi wala hasifu sifa za urongo nguo zake, amenyamaza, yuwauza, ukija yuwakueleza lela ukweli. Al-Hasan al-Basri asema nikastaajabishwa na hali yake, nikamuuliza, si ni wewe ambaye miaka michache iliyopita nilikupata ukiuza nguo kwa viapo vingi sana, nikaondoka sikununua? Imekuwaje wewe bado biashara ni ile ile, lakini hauapi api tena ovyo ovyo? Yule bwana akamwambia, mimi nilikuwa na mke, mke wangu niliokuwa nikiishi naye alikuwa akinipeleka mbio kiasi cha kwamba nikija nikiuza nikipata kidogo nikipeleka hufanya kama sikwenda na chochote, hata nitolea maneno kweli kweli. Siku biashara ikienda vizuri nikipata kingi nikienda nacho hukiona kidogo tu yeye. Kwa hiyo siku nikiuza kidogo huona sikwenda na chochote, na siku nikipata kingi hukiona kidogo. Asema huyu mke ndo alinifikisha mimi mahali ikawa nikifanya biashara lazima ni ape ovyo ovyo ili ngaa nipate nipeleke, pengine iko siku atanishukuru na ataona ninapeleka kingi. Asema huyu mke Mungu alimtukua, nikajaaliwa kuoa mke mwingine. Huyu mke nilomoa sasa, ninapokuwa natoka nyumbani kuja hapa katika biashara yangu, hunishika nguo zangu, akanambia mume wangu, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, usitulishe ila halali. Ukija hapa na ulichokuja nacho ni kidogo, katharnahu, sisi kwetu ni kingi hicho. Na siku ukija haukupata kitu chochote, tutakusaidia sisi, tutachukua nyuzi tufumefume vitambara tukauze, ili mradi tupate riziki, maisha yaendelee. Kwa hiyo ukipata kidogo kwetu ni kingi, na ukikosa na sisi tutajibidisha bidisha vijikazikazi vyetu vya kina mama tupate kitu tuuze, maisha yetu yaendelee, tuendelee na maisha. Asema hiyo ndiyo sababu ya kwa nini nimeacha kuapa hivi sasa. Kisa hichi kina mazingatio makubwa sana, lakini kwa ufupi ni kwamba hakikisha ndugu yangu Muislamu, hakikisha ya kwamba hautafuti haramu kisa na sababu uwafurahishe walioko nyumbani. Hakikisha hauendi kuchuma chumo ambalo si la kisheria kisa na sababu uwaridhishe walioko nyumbani, bali hakikisha wachuma halali kwa sababu umridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mama zetu majumbani, hakikisheni kwamba mwawa mchango wa sisi kutafuta halali.
Mwawa mchango wa sisi kutafuta njia katika njia ambazo zitamridhisha Mungu, sio muwe mchango wa sisi kutafuta vya haramu kwa kutukalifisha na kutubandikiza na kutubebesha mambo ambayo kwamba hatuyawezi. Mume ajibidiishe katika kutafuta halali na mke na yeye ajibidiishe katika kumfanya mumewe aendelee kuitafuta hiyo halali hata kama ni kidogo. Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.